Alexander TV for professional update.
Nikitype follow namkuta na Nyago yuko pale, kwa ninaona kuwa washaungana tayari.
Oh yeah.
Endapo mimi upande wangu sikutaka waungane sana kivile, ingekuwa sasa vijembe sasa vya nyimbo, mziki wa hapa ni mziki wa Instagram ambao umebebwa na media, umebebwa na media za watu mbalimbali tofauti na TV.
Kwa upande wako, to be honest, Shagalabega.
Mziki umebebwa na Neli wangu, mziki wao umebebwa na kina Neli wangu, kaka Jambazi TV.
Mm. Mm.
Wale wakiwa support basi, kwa sababu wote wanatafuta kutrend Insta.
Kwa hiyo hukuelewa Anclamé, au kuona ukubwa wa kazi,
Sikuona ukubwa wa ile kazi,
uliona ukubwa wa collaboration.
niliona ukubwa wa collaboration.
Wow. Inamaanisha nini? Yes bane, kama kawaida, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, kwa siku ya leo tutapiga story na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa. Namzungumzia Yellow Bill Emoda Pap ambaye tutapiga naye story kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Kama ni mara yako ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, una like, una comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Inakuwaje bosi?
Safi
Mishe vipi?
ya unyama, labda uko kwenu tu.
Huku tumechill kinoma noma kabisa, naona umekaa fresh, umetulia, umepoa.
Ya, nimetulia zangu.
Oh yeah. Safi sana. E bana, kwanza kitu cha kwanza ambacho tutataka kuzungumzia, tutazungumzia kwanza kuhusiana na kazi yako ambayo imetoka back in days, ni kama miezi miwili hivi. Nazungumzia USA, kazi ambayo umefanya na Golden Lunda pamoja na Avery. Nitataka kwanza kuelewa idea ya kazi ile ilitokana nini?
Idea ya kazi ile ilitokana na ujio wangu mimi huku tu na baadhi ya mambo ambayo nimeyakuta huku, japo sikuyazungumzia
Okay.
lakini lengo langu ilikuwa ni hilo, kuzungumzia mambo niliyoyakuta huku kama mgeni baada ya mimi huku.
Kwa hiyo ulikuta nini?
Na like so unajua hii ni sanaa tunayoifanya kila maeneo kuelekea. Kwa ukikuta mambo ambayo wengine hawayafahamu, inatakiwa kwanza utoe zile details aliyoikuta, na kila mmoja alikuwa na swali kwako, kwa sababu unakuta wewe ni mgeni, anakwambia unaionaje USA.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ya ile kukuuliza uliza sana inbox na kukuDM vya kutosha, bora wewe ukawaeleza, nimekuta haya, nimekuta haya, nimekuta haya, ili mradi yale mapigo yale yamepunguka kwako wewe umeyajibu kwenye nyimbo,
Yeah. Ndio ukawa umepata idea.
nikawa nimepata hiyo idea ya
Okay. Kwa hiyo umekuta kuoa gharama zinakuwa ni nyingi sana.
moja kati ya changamoto ambazo kila mmoja au kila kijana analalama sana.
Okay. Kwa sababu nimeona pale mmewachana, mmewaeleza watu kwamba kuoa sasa hivi mali imekuwa ni kama vile manunuzi sasa. Ha?
Yeah.
Labda kupitia hilo wewe unaweza ukawaambia watu ujumbe gani? Ulitaka kuwaambia nini kiundani?
Nilitaka kumaanisha kuwa mali hazimfanyi mtu. Mali sio tu kwamba ndo thamani ya mtu, bali mali kuna wakati inaweza ikaenda kumshusha thamani ya mtu kutokana na kiwango. Huku tunawekeana mali kama tunakomoana, ni sawa, mali ndiyo ni wajibu wako, lakini waangalie kiwango ambacho kitamfanya mwingine au ametoa huku akiwa ameridhia, moyo ukiwa ubaki unaumia.
Okay.
Sasa maybe labda kwa sababu naelewa kuoa na kuoana ni kuridhiana. Sasa unapoenda kwa ile mali kwa kiwango kikubwa, inamfanya muoaji ajione na mashaka na kuishi vibaya au mtoto wa kike kutokana na zile stress ambazo alizipitia kuweka ile hela, pengine kwa sababu mali hazijengi upendo, upendo unakuwa moyo basi tu kama wanaridhia, sijui ni wao, hiyo inatokana na mfumo wao walioandaa wenyewe, siwezi nikauingilia sana.
Yes. Okay. Yeah. Okay. Kwa hiyo kuna uwezekano wa mtu akitoa pesa baada ya muda fulani anabaki anajutia.
Inatokana na kiwango fulani ulichokitoa mwenyewe, kwa sababu sio rahisi twende tuwekea huwa mali inakuwa ni $40,000.
Imagine.
Sasa kiri ni rahisi mtu kutoa hiyo hela, hata tupo Marekani taishi miaka kama mitatu najipiga, kwa sababu uko na bills, uko na baadhi ya vitu vingi.
Okay.
Sasa unakuta huyu mtu kwa sababu ya kupenda Anafanya juu chini, jitihada zake zote, anatoa hiyo muda mchache, I mean like amejipanga mwaka, anatoa hiyo hela.
Yeah. Yeah.
Usifichane, sio rahisi kwa kijana kupata hiyo hela muda wa mwaka mmoja.
Yeah, it's not easy.
Sasa angalia sasa kitu mtu anakihangaikia miaka zaidi ya 4 anatafuta hela za kwenda kuoa.
Sasa inafika kiasi kwamba labda yule ambaye amechukuliwa tabia hazikizi vitu vya namna hiyo.
Au tabia kwa hii miaka hizi dada zetu na sisi wenyewe yani I mean like kila wamoja wamekuwa na changamoto zao.
Dada zetu hawa.
Kwa watu waheshimu na wenyewe watu waheshimu.
Yeah.
Wote tumekuwa ni kama marafiki, wote tupo ni kama wanaume. Sasa like ndoa za zamani hazikuwa hivyo.
Okay.
Ndio maana sasa hivi vurugu inakuwa ni nyingi. Huyu akifanya hiki, huyu naye akubali mwenzake afanye, kwa sababu anajua wote wako iko.
Oh yeah.
Haki ni sawa, anasema.
Inakuwa ni mapambano. Nakuwa jogoo mbili kwenye nyumba sasa.
Lazima vita, vita, vita vya kutosha, lakini sio mbaya, atasemaje? Ndo hawa hawa hivi, utaoa hivyo hivyo. Yeah, hilo namrudia.
Okay. Nimeona kwenye ile kazi ni kama vile Golden Lunda pia ameweza kuhusika, na kwenye kazi zako mara kwa mara mnakuwa na Golden Lunda. Kwa nini yeye?
Yeah, Golden Lunda ni mwanangu ambaye nimemkuta hapa anafanya muziki.
Yeah.
Yeah, anaimba pia, ni rapper ambaye ana talent pia. I mean like, yeah, kuhusu, yeah, kutokana na talent yake mimi naonaga ni bora kuwa nafanya naye kwa sababu naye ana, yeah, kuonekana ni kuzuri, japo naweza nikaonekana kupitia naye akaonekana kupitia na mimi, kupitia mimi, ili mradi tufanye kuendeleza sanaa yetu.
Oh yeah. Kwa mnapushana.
Kikubwa ni yeah, tunapushiana.
Okay.
Yeah, kikubwa.
Pia nimemuona umemuhusisha Avery kwenye ile kazi. Ulifikiri kwa nini Avery anafiti na sio msanii mwingine?
Avery kwenye, I mean like,
Kwa sababu ameshika chorus, ameshika ile chorus nafikiri.
yeah, kwa wasanii ambao wanaimba kwenye zile beat za aina ile, kipindi kile tu natoa ile nyimbo, sikumuona mwingine ambaye anafanya zaidi ya Avery.
Oh yeah.
Yeah, sikumuona mwingine ambaye anafanya zaidi yake, ambaye ningeliweza naye na afiti, kwa sababu nilijaribu kuongea pia na wasanii wengine.
Yeah. Yeah.
Ni wasanii sana, kwa mimi sikutaka kwenda huko sana.
Okay. Poa poa. Ebane, kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na Yellow Bill Emoda Pap ambaye anapatikana mchini Marekani, katika jimbo la Kentucky kama sijakosea.
Upo sawa.
Yeah, so kwa siku ya leo tunapiga story na Emoda kutoka pale mchini Marekani. Tumezungumzia kazi yake ambayo amefanya na Golden Lunda, lakini pia Avery inaitwa USA. Kwa unaweza ukapitia channel yake utakuta kazi ile pale. Sasa hivi na kama K21 hivi official video kama sijakosea. Lakini pia tutataka kuzungumzia kuhusiana na issue moja. Nimeona muda si mrefu umeachia kazi ambayo imemuhusisha Nyambi, lakini pia Polo Bugatti Kapulu Matete. Na nimefuatilia comment, baadhi ya asilimia kubwa ya watu wamezungumza kwamba chemistry ya namna ile watu waliimisi sana. Kwa nini ulikuja na idea ya namna ile, labda kuchukua wenzio ambao mlifanya nao kazi before mpaka kuwaleta na kufanya kazi pamoja?
Wale ni wenzangu. Wale ni fanya nao kazi ni moja kati ya jukumu zangu na Inyambi ya watu wengi walifikiri mimi huko tuna vita nini,
Umefanya na uncle? Ya, mimi najua hivyo.
lakini ilikuwa ni maoni yao tu, lakini mimi sina vita na anko. Na anko hapana mimi pia mdogo wangu ya follow familia, nikaona ni mshiriki mbaya kwa sababu mdogo wangu namkubali kazi kama zile naye huwa anateleza vizuri.
Ninyi ni familia. Oh yeah. Asilimia kubwa ya watu wanazungumza kwamba kwenye ile kazi kuna password nyingi sana kiasi kwamba ni kazi ambayo haina maudhui ya kusikiliza mbele za umati, vitu vya namna hiyo. So kwa upande wako unaweza ukazungumzia vipi issue ya namna hiyo?
Ya, unajua ya, kazi tunazozifanya zina changamoto kubwa sana.
Tomine.
Ya, nadhani kuna kazi ambazo natakiwa kuzifanya za aina ile tu.
Huwezi ukafanya kila, unajua mimi ni binadamu, siwezi nikakaa muda wote musawa. Kuna muda kwa sijafanya kama kosa, kwa sababu ni makusudio yangu kufanya kazi ya namna ile na ikae vile tu. Mimi nimependa ikae.
Yeah.
Idea nilijua tunaweza kufanya mambo mengine yakaenda, lakini nilipendezwa na ile.
Ulipendezwa na ile weka mbali na watoto.
Ya ile ni yaweka mbali na watoto kabisa. Sio
Usio muongo. Okay, lakini pia nimeona idea ya namna ile ni kama ilikuwa ishahusika before katika kazi yenu ya mliwaza, yani mliachia kazi na Nyambi. Mliachia kazi na Nyambi before, ilikuwa inaitwa kama sijakosea.
Shukuta.
Yes. Yes.
Shukuta.
Shokota. Kwa ni kama idea ya namna ile. So kwa nini idea za namna ile mara kwa mara bro?
Ya, kwa sababu anko huwa anafiti sana kule. Kwa mimi nilienda kule, nilienda kumchokonoa anko ili mradi aniue sana.
Bana umikeka
So unajua ya, anko kwenye ile aniachagi salama.
kwenye zile idea.
Kwa hiyo nikaenda kumchokonoa kwenye usawa wake kwa sababu anifinye vizuri.
Waga anatereza ile noma.
Ya anko mimi namuelewa anko Juma, ya, biti kama zile alafu idea kama ile, matusi huwa anayatoa matusi mazuri sana. So like mimi nimependa vile. Nilichokipendea hiyo vile ni upande wake anko, kwa sababu auwe sana ya.
Auwe yani.
Ya, naweza nikasema ile nyimbo nilifanya upande wa anko wangu tu.
Umsapoti.
Yeah, ni kama kumsupport.
Okay. Lakini tukizingatia pia walio wengi wanazungumza kwamba uwepo wako kama vile Emoda na Nyambi, yani ilikuwa inaleta ladha fulani ya mziki ambao labda ni mzuri, nizungumze kwa lugha sahihi. So vitu vya namna hiyo kwako uliweza kuamini kitu cha namna hiyo?
Kwa sababu tulifanya kazi na Nyambi na sikuzani kama kuna nadhani kama kuna kazi ambayo tulifanya ina ubaya wake. Kila kazi basi ilikuwa ni kazi mbele ya macho ya watu, kwa hata kazi ambazo tulikubalika kwa kiasi kikubwa, Nyambi alifika kwenye kazi baadhi.
Okay.
Nyambi ni moja kati ya watu ambao naweza nikasema like wanafanya vizuri na nikiwa naye nafanya kweli, kwa sababu na mimi pia najitumaga kwenye uandishi, kwenye unajua kuna nyimbo ambazo unaweza ukafanya usitumie talent yako, ukatumia tu like nitafanya tu ukavichukulia normal.
Yeah.
Sije nikazungumzia kutumia talent, ni kama tu ukajisikia no, acha nifanye tu, na ukaamua kufanya na utasikika tu umeua.
Oh yeah.
Lakini kwa Nyambi lazima upange na wewe mashairi, uwe umeshuka kwenye peni, lazima ukiimba na Nyambi uwe umeandika.
Ujipange vizuri. Aha.
So uende studio,
Kwa upande wako unazingatia kwamba uwepo wako na Nyambi waga unaleta kitu fulani ambacho ni amazing.
hujakosea kabisa.
Oh yeah. Sawa. Katika moja ya story ambazo tumefanikiwa kupiga na Bin Justin alizungumza kwamba Emoda ni mtu wa mikakati. Emoda ni mtu fulani ambaye kitu endapo hakijakaa poa lazima apambane ili kitu kikae kwenye mstari. Sisi tungetaka kuelewa kiundani Emoda ni mtu wa namna gani endapo ni issue ya studio.
Na mimi ni mtu ambaye tukienda studio tuwe tumeenda ya, so turudi tena ndo tuseme tumeenda tena. Tukiwa tumeimba tuwe tumehakikisha kitu tulichokitoa, iwe ni idea gani, iwe ni nini, lakini hiyo nyimbo watu wakisikia seme ndio.
Okay.
Ya, unajua faida ya kufanya mziki mzuri au mziki mtamu ni kuwa hata buma kwenye media sehemu zote ile kuwa unasikilizwa, utakuwa una enjoy mwenyewe kuwa unasikiliza.
Yes.
Kwa hiyo lazima ufanye kitu ambacho kipo like pale moyo unapenda,
Inakosha.
ufikishe ile kazi pale moyo unapenda, usiwache tu kazi iwe kazi, maybe la mseme bora kazi, kazi bora.
Oh yeah.
Kwa lazima studio, mi watu wengi wananionaga mbaya, kuna wengine lawama, kuna wengine hadi tushafikia kuchukiana juu ya studio. Lakini kazi iwe
Eti jamaa mjuaji yule.
ya kazi iwe yako iwe ya nani, mimi nitahakikisha hiyo kazi imetoka salama. Na ndio maana kama kuna most of collaboration nilizozifanya huko back in the days, nasimama kama mimi, I mean like ni watoto ndio nilikuwa naimba nao, lakini nilikuwa nahakikisha watoto wametoa ujumbe unaofanana mkubwa, kwa sababu Ninajua hasara ya muziki kwa sababu unachokifanya leo ndicho yako ya kesho na leo.
Yeah.
Yeah, ukifanya vibaya leo ujue kesho utaonekana vibaya. I mean like mziki nao ni kama zamana ambao kama cheo kama vitu vingine.
Okay.
Kwa ya unapokipata tu kitumie fasaha.
Inaishi.
So like collaboration na nini zote ni fursa unazozipewa wewe. Kwa nini mtu mwingine? Kwa ina maana unatakiwa kufocus on na kupambania kile kitu ambacho mnakifanya kwa muda ule kiwe ni kikubwa, ili mradi mtu mwingine apewe moyo wa kufanya kitu na wewe au kufanya kitu kikubwa kutokana na idea mliowapa nyinyi mliotangulia.
Yeah. Oh yeah. Okay. Poa. Katika exclusive ambayo nimefanikiwa kupiga na Bin Justin pia nimeona comment ambazo zimedondoka pale. Tumemiss Emoda. Comment zaidi ya tatu watu wanazungumza kwamba wamemiss Emoda. So kitu cha namna hiyo kwako wewe, au ile shauku ambayo mashabiki wanazidi kuionyesha kwako, waga inamaanisha nini kwa upande wako?
Mimi kwangu comment au shauku kama zile na pia DM kama zile pia zinanipaga moyo wa kufanya kazi.
Okay.
Zinanipa moyo wa kusema kuwa ujumbe naofanya kumbe kwa asilimia kadhaa watu, na kuna watu unaweza ukafanya ujumbe usiwafikie.
Watu wanaipokea. Yeah.
Wewe ukaona nimetoa nyimbo lakini haikufikia wale walengwa, na wanakuuliza tena mbona hutoi kazi siku hizi? Na maana kazi uliyoitoa au hawakuiona, inatokana na changamoto kama hawaja subscribe channel yangu, nakuta ujumbe hawafikii ule
Oh yeah. Kwa hiyo anachukulia kama vile umepoa.
nimepoa wakati au kupoa kama wanavyodai wao. Yeah. Comment kama zile zinamfanya mtu pia ajione kumbe bado nina umuhimu.
Yeah. Lakini pia katika kazi zako za nyuma ambazo ulizifanikiwa kuziachia huko, nafikiri asilimia kubwa ya watu mpaka sasa hivi kazi zako zinaishi, ukizingatia pia kazi yako ya Notenda ni moja kati ya kazi ambazo mpaka sasa hivi ni kazi kubwa za pale nyumbani katika maudhui ya video, message na kadhalika. So mpaka kazi zako ziendelee kuishi, kazi ambayo uliweza kuachia na Family Music, Bwankubwa Wachukua, vitu vya namna hiyo, kazi zako zinaendelea kuishi katika sanaa. So vitu vya namna hiyo kwa upande wako, unapoona kazi yako inaendelea kuishi, waga vinakwambia nini?
Vinanipa moyo wa kufanya kazi ambazo zina ujumbe ambao watu, yani ule ujumbe ambao unaishi. Unajua kutoka kazi haiishi kama ujumbe hauishi.
Oh yeah. Okay.
Kama yale matukio hayatokei, basi hizo kazi sina uhakika kama zitaishi. Kwa kuwa tunajitahidi kuunda content na ujumbe ambao unaishi, na ndio maana unakuta tunafanya zile kazi ambazo zinaishi.
Oh yeah.
Zile kazi hazijaishi tu kwa sababu mimi nimependa au kwa sababu ujumbe uliokuwemo mle ndani unaendelea kuishi. Kwa hiyo kuna tukio linaweza ikatokea leo, kesho mtu akajikumbushia hii ishaimbwa hii.
Oh yeah. Ishaimbwa tayari.
Yeah, na inakupa wewe kuongeza ufundi wa kuchunguza au kuchakanua mambo yanayoishi ili uendelee kufanya mziki ambao hautokufa leo kesho. Kwa hiyo utakuta wewe kwa vyovyote vile leo, kesho, kesho kutwa, hata miaka miwili mitatu, ujumbe bado ukiusikia ni kama wa jana.
Oh yeah. Oh yeah.
Ya, kwa hiyo inakupa wewe utumie sasa akili. Unajua kila sehemu ni lazima uwe na akili. Ya, huku nako sio kubaya sana kama unatumia akili. Unapotumia tu like kama hii kazi tulioitoa hapa Tomine, tuliamua kutumia talent na uwezo wa kuandika.
Yeah, Tommy nini? Sio rahisi ya.
Ile hatujatumia like ujumbe uwafikie watu. Ule sio ujumbe. Yeah, yale nadhani ni mambo ukiyasikia tu mara moja unaanza kusikiliza mziki mwenyewe chumbani kwako.
Una enjoy.
Ule sio ujumbe. Yeah, ule ni mziki ambao ninaweza nikaita kwa mfumo mwingine mziki wa vijana.
Okay. Ni maalum.
Lakini ukiona kitu chako kinaishi na kinaendelea kuishi, wewe bado unaishi mioyoni wa watu kwa sababu wanakusikiliza kila kukicha leo.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Poa poa. E bana, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawaida tunapiga story na Yellow Bill Emoda ambaye anapatikana pale mchini Marekani ndani ya Alexander TV Online kwa siku ya leo. Ni long time tulikuwa tupigi story na mshikaji, na leo tumepata nafasi kwa tunaishi naye katika mambo mengi ya msingi sana. Ebane, tuzungumzie kidogo mziki wa nyumbani. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea pale kitaani kuhusiana na mziki wa kwetu. Kuna kolabo ya Follow Bugatti pamoja na Nyagoman Bebero. Kwa upande wako kama Emoda, unaweza ukazungumziaje kolabo ile?
Na kolabo ile ni jambo ambalo kwanza kila mmoja hakufikiria before.
Yeah.
Ni jambo ambalo kila mmoja alifikiria, oh, mziki wewe usifanyike kwa sababu ya kulinda beef au changamoto zile ambazo zinaweza zikajitokeza kwenye industry kama Mondi na Alikiba.
Oh yeah.
Yeah. Nadhani kuna kipindi ulikuwepo kule bado nikakulaumu kwa nini umefanya vile. Ni kama ya moja kati ya kushusha industry yetu ya mziki. Lakini upande wangu kuna muda unajua ushindi sio lazima, bora amani wakati mwingine.
Oh yeah.
Ina maana kuna muda beef hazisaidii, tupushi tu kile tulicho nacho ili tufikie hatua ambayo tunatakiwa kufika, tukiona kama tunalega.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, tukilegea basi tunakaza kamba, tupinde mgongo ili mradi mlima tupande. Kazi kama ile kwangu ninaweza nikasema ni kazi nzuri na ni kazi ambayo ilipokelewa kwa ukubwa kwa sababu fanyika kwa ukubwa na imepangiliwa kwa ukubwa kutokana na ukubwa wao wenyewe na ukubwa wa watu ambao walikuwa ni surprise, ni kama gift niseme.
Yeah.
Yeah, imetoka kwenye industry. Kwa kazi kama ile na sawa inatuamsha kwenye sanaa, lakini pia tusisahau kuwa kuna ujumbe nyuma ya kazi hiyo ambao ni ujumbe bubu hauongei. Kwa tumetoa kazi ili mradi sasa ionekane ni kazi na watu wenyewe wazidi kuwazingatia, inatokana sasa muzijenge na kazi zingine ambazo zinakuja baadaye.
Yeah.
Huyu anatoa ya kwake sasa huku, yule naye anatoa kwa kama tena yale majibizano.
Oh yeah.
Kwa hiyo angewazidi kuwakuza kwa asilimia kadhaa. Upande wangu niliona hivyo. Kwa
Lakini ulizungumza kwamba muda mwingine amani ni ya muhimu sana kuliko bifu. So kwa haraka haraka unaweza ukakanusha kwamba sasa hivi kuna amani kati ya Follow na Nyagoman Bebero?
Ya hiyo inaonekana, hiyo sio mimi ninasema, ni wenyewe, kwa sababu nilisema hapa nyuma tu kwamba ingetakiwa ijengwe sasa na ujumbe bubu ambao uongei, kila mmoja atoe kazi zake za kujinadi kama yeye.
Okay.
Nadhani mimi kuna kipindi nilitoa kazi ambayo inaitwa Wacha Niseme, nikaanza kujinadi ya nadhani ya hakuna mtu alitoa kazi ambaye anajinadi na yeye tu kwamba yeye ndo yeye mwenyewe.
Yeah. Wacha niseme. Naitwa Yellow Bill.
Yeah, sijui sitaki kujitapa kama hujanipata mimi ndo mkali wa
Hey.
nianzaga kujinadi mimi kama mimi, kwa sababu nijijenge mimi kama mimi, na kama kuna vita basi maneno yangu yatakuwa yashaniponya mimi kama mimi. Najua mziki ni herufi pia unazozitema.
Okay. Oh yeah.
Ndio maana kazi kama ile nilifikiria Nyago na akili za Nyago mimi nazielewa, angeenda kufanya kazi ambayo ni ya kumdizi dogo kwa njia moja au nyingine, na sio interview kazi.
Okay.
Na Follow angeenda kujihosha kama alivyojiosha kwenye exclusive, angeenda kujiosha kazi. Kwa zile kazi zingekuwa zinasema huyu anasema huyu anasema kuliko exclusive, ingependeza. Nadhani exclusive zingekuwa moja kati ya vitu sasa vinakuwa vina happen mule katikati. Naona umetoa hii hapa kumjia, ingekuwa ni idea kubwa.
Aha.
Lakini kuliko kwenda kusema kwa exclusive, mimi niko hivi, mimi niko hivi na yeye sijui na nini, tuwezi tukawa no, urafiki mshauonesha.
Okay.
Unajua urafiki ni ule ambao unaishi.
Yeah.
Urafiki wetu unazidi kuona leo kila niki type follow na mkuta na Nyago yuko pale, kwa hiyo ninaona kuwa washaungana tayari. Na endapo mimi upande wangu sikutaka waungane sana kivile, ingekuwa sasa vijembe sasa vya nyimbo huyu.
Oh yeah. Kwa upande wako, to be honest.
Mimi huo ndo ukweli wangu. Mimi bifu yao ndo ilijenga sanaa kwa kiwango kikubwa. Nadhani bifu zao ilikuwa ni moja kati zilikuza nyimbo ambazo walitoa pale kwa ukubwa fulani, ya ikaanza kuonekana huyu ndo wa kwanza, huyu ndo wa kwanza.
Yeah.
Ule ushindano sasa hivi hautakuwepo kwa sababu kuna yule ambaye atakuwa anafanya kazi muda wote ndo ataonekana wa kwanza tu.
Okay.
Huwezi ukasema mimi ndo wa kwanza naona kazi.
Kwa hivi kwa haraka haraka unamuona nani?
Haraka haraka anaifanya kazi zake tu kwa sana. I mean like yule ambaye ana achoki, I mean like apoi. Siwezi nikajua ni nani, kama apoi nani basi nyinyi ndo mtajua wenyewe.
Oh, tulifikiri labda ushadadisi hilo.
Mimi ni msanii, wadadisi ni mashabiki. Mimi tu naona yale ambayo yangetakiwa kuwa Baada ya kazi, kwa sababu lengo letu sote ni ile kazi au kambi yetu ikazidi kuwa.
Yeah.
Licha sisi wote tunaweza tukaacha kuimba huko, lakini hatutoacha kwa support wale ambao wako back in the days, kwa sababu wenyewe ndo wanafanya mziki kama riziki, kupata riziki.
Okay. Poa. Tumeona pia Shobiopa amejiondoa timu Striker. Ina maana P-Boy Striker anazidi kuishi maumivu ya kuondokewa na wasanii. Kutokana na vitu vya namna hiyo, wewe unamuona P-Boy Striker kwenye engo gani ya muziki?
P-Boy alikuwa kabla ya Team Striker, naelewa.
Okay.
Ya, sidhani kama kuondoka kwa wale wasanii hata waondoke wote utampa P-Boy maumivu, hapana. P-Boy tunaelewa P-Boy ameishi mandombolo manini, alikuwa hana.
Haiwezekani.
Yeah. Pengine watu wanaweza wakasema sisi ambao ndo tulianza kuishi na watu, ukasema watu kutondoka ndo tutakuwa na maumivu, lakini elewa kuna kauli ya Kibembe anasema asogile takoni.
Aichoni.
P-Boy atabaki kuwa P-Boy, wale wote wataondoka, lakini ili wafahamike kuondoka watatumia jina tena lile lile la P-Boy. Sasa mimi nimejiondoa kwa P-Boy, sasa fanya kazi zako.
Oh yeah.
Kujiondoa sio kubaya, kubaya ni kazi ambazo utakaenda kufanya. Kama utakuwa uko serious, umeondoka na una mpango wako, sio uondoke sehemu au ile ya naye alisema uache kazi na hujapata kazi.
Okay. Kisha uone kazi kupata kazi.
Yeah, so ndo sasa itakuwa kazi kupata kazi tena. Kwa kama una plan B like nimetoka hapa, kuna vitu vikubwa jenga nini na nini, kwa sababu unaelewa msanii ambaye aliimba hawezi ndoto yake yeye kuimba haiwezi kafa leo.
Yeah. Yeah.
Ataacha kuimba leo, mtajua ameacha kuimba, lakini atakuwa na shauku tena kuendelea kuimba. Ataweza akasema acha, lakini ipo siku tu akiona studio, akijiona mic anajikuta ipo nyumbani.
Oh yeah.
Ela, yani nataka niseme tu P-Boy atabaki kwa P-Boy, hata waondoke wote,
Tabaki kuwa babu.
ya atabaki kuwa P-Boy.
Oh yeah. Sio babu.
P-Boy, mimi najua P-Boy. Yeta babu nini?
Haujui babu. Babu wa mziki?
Huko kwingine babu wake, huko ndo huwa mimi nampinga kila mmoja anapojiita mjina kama ya mnyama.
Eh?
Mimi ndo Simba. Nyi majina gani? Najiita babu hujazeeka. P-Boy atakuwa P-Boy, mimi siwezi nikakubali.
Sio babu.
Majina ya babu hayo ni yake mwenyewe.
Lakini wewe unamfahamu P-Boy.
Kwangu siwezi nikamwita babu.
Babu wa mziki yule eti.
Basi baba ya P-Boy, kama uliona kazi yake ni Ibi Ali, mimi ni baba yake.
Wewe ni baba yake. Kwa ni mwanao tu, atabaki kuwa mwanao.
Sasa mimi mwana nimuite babu wa nini?
Mwana tete tondevope. Sawa sawa. Ebane sawa. Tuzungumzie kitu kimoja. Dadisi kiufupi kuhusiana na mziki wa nyumbani.
Mziki wa nyumbani,
Yeah.
swali kati ya swali ngumu ambayo umeniuliza leo ni
Dadisi kidogo kuhusiana na mziki wa nyumbani. Unauonaje binafsi?
mziki wa nyumbani ni mziki ambao naweza nikasema da, hii ni swali kujibu tu kwa sababu ni kujibu. Mziki wa pale nyumbani. Mziki wa pale nyumbani siwezi nikakupa comment yoyote like kama unashuka au unapanda. Niseme kwanza kwa mauzo.
Oh yeah.
Kwa mauzo wa mziki wa pale nyumbani, naona content zinazidi kuandaliwa.
Oh yeah.
David Kizo ameandaa content ambayo ina ukubwa wake, ambayo kama haitoenda ile kazi, basi akitendea kazi ambao wana majina yao, ile kazi itaenda sana.
Mahadui. Nafikiri sasa hivi video imeshakuwa out.
Yeah, sasa hivi video ishakuwa out nadhani. Yep.
Yeah.
Dakika chache tu nadhani ishakuwa out.
Yeah. Okay.
Yeah. Ile ni kazi kubwa Maadui, na ni kazi kubwa ambayo mimi kwangu upande wangu ilinigusa. Kwa 100% nyimbo nishaisikiliza zaidi. Safari ikipungua ziwe 10, ziwe zikipungua, yani I mean like kila nikienda kazini mara nyingi naiweka kwenye gari.
Epo babo.
Yeah. Sasa chorus tu ni kitu ambacho kimeniua sana, japo najua David Kizo ni mzembe wa kuandika ni aina gani ya uadui ambao sasa unatakiwa ufanyiwe kazi. Kwa anaweza akawa na kichwa
Kwa ana content lakini ule uandishi tena unapwaya.
unapwaya, kwa sababu unatakiwa sasa kunani sasa uanze kuspell ni maadui ya aina gani na kwa nini uadui. Nikija na kazi ya utu ilisema
Yeah.
bote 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 Ile kazi ambayo pia ukija kuangalia ni uadui pia.
Bote botote. Oh yeah.
Yeah, kama ni mchawi ni uadui pia. So like ina aina yake ambayo ya message, japo hakuzungumzia uadui, lakini uadui alioutaja mle ndani ni uadui Davikizo nadhani ataandika, lakini hatafikia huko. Anajua tu chorus ameua eboba wa molondani mtima, sasa anaulonda aje sasa?
Yaani haku describe.
Ufafanue ya ku describe like kuacha kila kitu kiko weird kinaeleweka. Yeah.
Oh yeah. Kwa sababu nimeona hapa tayari video iko out na ina kama vile views 300 na uchafu ndani ya lisaa. Kwa mapokezi kama yale, labda yanaashiria kwamba Kizoboy ni msanii mkubwa.
Ya msanii ni jina. Msanii ukishajenga jina basi inatokana ukubwa wa msanii ni content anayoifanya.
Oh yeah.
Hauwezi ukawa mkubwa eti mkubwa na unachokifanya. Hamna, kwagi msanii mkubwa wa hivyo. Ukubwa wa msanii ni kile unachokifanya. Sasa kikiwa kikubwa unawekwa kati ya wasanii wakubwa.
Oh yeah.
Ukifanya leo kubwa, kesho kubwa, kesho kutwa kubwa, hata mimi lazima tukupigie saluti. Yeah.
Kwa kubwa bado ni moja kwa Kizoboy au vipi?
Kubwa jamaa anajitafutaga. Ili yani jamaa huwa achoki.
Achoki eh? Yeah, unamjaji vizuri.
Na yeye ni mpambanaji kama Justin anayesema mpambanaji ambaye achoki.
Eti atafuti jembe mkulima.
So like anapambana, hii itaenda naachia, hii itaenda naachia, na ndio maana hata
Isipoenda mimi lazima niache muziki, lakini kazi yake imeenda.
yes, ipo. Hiyo kazi itaenda na bado sote hatujaisupport pia, lazima tuiwekee makucha yetu kuonesha kuwa ni kazi kubwa. Tuache ya tusapoti kazi, kwa sababu kama ni kubwa ujumbe wa kufika sawa, kupitia wewe unaweza ukaufikisha hatua kadhaa, ikaonekana ni kama wewe ukiusupport wewe inakuwa ni kama kazi yako kuu.
Oh yeah. Oh yeah.
Tuchukulie kwanza kila kazi ya moja ambayo ina ukubwa wake kama kazi yako, itakuwa itatusaidia kwa hatua kadhaa, kwa sababu hata tulikuwa wakubwa hivi inatokana na mikono ya watu pia.
Okay. Oh yeah. Kwa haraka haraka Emoda alikubali kazi ya Kizoboy.
Ya mimi huwa nakubali kila kazi kubwa, na ndio maana kina Nyago na Follow sijazungumzia kwa sana, kwa sababu sioni ule ukubwa wake sana, japo wenyewe ndio wakubwa zaidi ya kazi zenyewe.
Kwa hiyo hukuelewa Anclame, au kuona ukubwa wa kazi.
Sikuona ukubwa wa ile kazi,
Uliona ukubwa wa collaboration.
niliona ukubwa wa collaboration.
Wow. Inamaanisha nini?
Ina maana collaboration yao ndo nimeiona na ukubwa fulani, like kwa sababu ilikuwa ni surprise kwa watu, ule ukubwa wake Follow na Nyago tayari ishakuwa ni short, watu walitegemea wafanye pamoja.
Oh yeah, short yeah. Positive na negative ndio zinakuwa ni hivyo.
Yeah, ile tayari ishapeleka. Hata wangesema wembe tope, watu wasingelisema ni tope, japo sisi ambao tuna masikio ya mziki tunasikia hapa hawajaimba, hapa waimbe tena.
Hapa hamna kitu hapa.
Japo imesaidia, unisikie vizuri, japo imesaidia kwa hatua kadhaa kuwaonesha baadhi ambao walikuwa wameshaanza kulega kwenye game.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, iko
Okay. Sawa. Turudi huko huko kwenye topic moja. Kwa in general una conclude vipi mziki wa nyumbani?
mziki wa nyumbani unaanza kuchangamka, unaanza kuchangamka. Mziki wa nyumbani ni waongeze bidii.
Yeah.
Mziki wa nyumbani ni mziki wa nyumbani tu. Kama tulianza kufahamika kutokana na mziki wa nyumbani, ile ndo capital yetu. I mean like hatuwezi tukazidi pale, tutakuwa tunasikika kama tunaongeza bidii. I mean kama watu wa nyumbani.
Kwa sasa hivi unaona bidii pale home, watu wanapambana.
Bidii. Ya bidii watu wanapambana, ya japo unajua paka wanazidi kuonesha makucha, lakini itatokana na sisi kuwasupport. Tunawasupportije na yao, tunavionaje bidii vyao?
Oh yeah.
Tukivichukulia poa, basi itakuwa hatuna support kwao, kwa sababu wanahitaji support ya vitu vingi, support ya management, wanahitaji support ya kuonwa na kutangazwa pia, wazidi kuwa kubwa kutokana na zile ya.
Yeah.
Na ndio maana nilisema kubwa ni kazi, basi ukubwa pale kati ni kazi kubwa.
Oh yeah.
Naweza nikasema kambi inaanza kuchangamka na ndio itatupa na sisi fursa za kuchangamka, kwa sababu nilivyokuja huku kambi imelega, nikawa nimejipromise nitainua mziki wa huku ili mradi ushindane na wa kule, sijui ndio
Na wakule sasa, yeah, ndo ilikuwa objective.
yeah, na kule kunaanza kuinuka, ina maana kunanipa na mimi moyo wa kufanya kazi ili mradi mashine.
Ina maana sasa Iwe yani mnakutana.
Yawe vizuri. Yeah, yawe vizuri. Sema tu huku tuliko ni sehemu ambako kila mmoja na I mean like unajua nabii hana heshima kwao.
Okay.
Mtu akikuona anaona like maybe ni shamba.
Yeah, mimi nataka tutafikia huko. Sawa. Ebane, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Leo tunapiga story na Yellow Bill Emoda. Sawa. Tuzungumzie kidogo mziki wa Marekani kiujumla. Kwanza tuanzie huko. Unauonaje?
Mziki wa Marekani ni mziki wa Instagram. Ni mziki ambao umebeba kiki za mapenzi.
Upo Instagram?
Mziki ambao ya mziki wa hapo hapo Instagram ambao wasanii wa hapa, niseme wasanii wa hapo hapo ni wasanii wa Instagram.
Oh, okay. Sio wa studio.
Kwa hiyo unajua hawa wasanii wako sio wa studio, sio wapambanaji alivyosema Bin Just, ila Bin Just kati ambayo ya watu ambao wanajitoa kati ya wale watu kwa sababu wanaonesha kazi na wanapambana pia.
Oh yeah.
Lakini mziki wa hapa ni mziki wa Instagram ambao umebebwa na media, umebebwa na media za watu mbalimbali tofauti na TV.
Shagalabega.
Mziki umebebwa na Neli wangu, mziki wao umebebwa na kina Neli wangu, kaka Jambazi TV. Wale wakiwa support basi, kwa sababu wote wanatafuta kutrend Insta au na wapostiwa na zile, ndio maana niliona wasanii kadhaa ambao hawakupostiwa na zile media wakajiona kama vile wamebaguliwa.
Oh yeah. Yeah. Kwa zile zinachukuliwa kama vile ndo media platforms za ajabu sana.
Sasa muziki wa wewe ya wale wanachukuliwa media. Sasa na ndio maana nimesema ni muziki wa Instagram, umebebwa na Instagram, wasanii wote huko wakipostiwa na yule Neli wangu na wale ndo, kwa sababu yule ndo mtu ambaye aliwasaidia kwa kiwango kikubwa wenyewe kujulikana.
Yeah.
Ya, hawana kazi ambazo wanazifanya, ni vile kiki tu, akishaposti ya huyu tumeachana na huyu jamaa anawasupport ya niseme tu ana huruma na sanaa ya hapa, anataka yenyewe iwe sanaa ni kubwa, sema hawana maajabu itakachowafanya wao wakubwa, kwa wanaamua kuegemea kwenye mapenzi kwa sababu ndo fursa waweze kuwepo nazo na wanawake na kuachana na wanawake, ili mradi wazungumziwe kwenye zile Instagram ambazo waliziwekea wenyewe akili maanani, kwa kuwa nikifanya hivi jamaa fulani ataniposti, lakini hawana zile content fanya hiki ataniposti kupitia hiki, na ndio maana akitoa nyimbo ziposapotiwa na yale majamaa Instagram, yeye anaona kabisa nimebaguliwa.
Yeah. Okay. Oh yeah. Amebaguliwa. Oh yeah.
Yeah, anaona kabisa.
So kwa upande wako kama vile Yellow Bill Emoda, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao uliishi maeneo ambayo matukio, mziki wako unasapotiwa na media ambazo zilikuwa zinakuzunguka. So kwa upande wako unajutia kuishi na watu wa namna hiyo?
Hapana, mimi sijutii kuishi na watu kwa sababu niliishi na watu pia ambao hawakuwa na kazi wakabaki kwenye media.
Oh yeah.
Ina maana media inaweza ikakulea kutoka
Ungeweka kidogo mfano hapo.
ya ndo ninasema ina maana media inaweza ikakulea kutokana na unavyojilea. Ina maana niseme sijui, media ni kama baba, msanii ni kama mwana, japo matukio mengi mwana ndo anayafanya. Kaiba, kavunja vitu ndani, we baba unamsupport.
Oh yeah.
Nadhani baba hata mwana asipofanya chochote, lakini akiwa mbele za wenzake anasema mwanangu fulani
Akili nyingi sana.
ya akili nyingi. Haiwezi kapita siku sikia alipiga mwenzake shuleni. Iko hivyo.
Ana nguvu.
Media kwa kiwango kikubwa. Mimi upande wangu media zilitubeba endapo tulikuwa ukimya, hatuna kazi, media ilitubeba. Lakini si kama wasanii wa huku sasa.
Oh yeah.
Media kule zilitubeba tukiwa na content, tukiwa tunajua tunafanya nini.
Okay. Yeah.
Yeah, media zilitubeba, tulibeba media pia kwa sababu hata exclusive zetu tulizipambania, kuzishare, kuzifanyia vyovyote vile tulizipambania.
Yeah. Yeah.
Mimi huwezi ukanioji nije nione kesho Nyambi anizidi viewers, ni uongo.
Ni uongo anko yule.
Hiyo si piga huwa mimi sitakubali exclusive yangu Nyambi haijaishinde viewers. Nyambi alisema vingi vya maana, aliweka content nyingi wazi, lakini kwa sababu ya eti amenizidi viewers.
Hey.
Nikiona amenizidi viewers kesho leo naunda makundi popote WhatsApp ile ya Platform zote Facebook, wapi, ya ma Messenger, kokote kule anakojua huku nitapata watu, Snapchat ni na share interview yangu, nikiona imempita yake roho inatulia.
Ya kushare ile.
Watu wamesikia mimi, watu wamenisikia, sikudanganya.
Hey, hapo nasikia afadhali.
So, ulikuwa ni ushindani wetu kwa sababu zilikuwa zile vita, na hata hivyo unakuta tuko tunafanya kazi wote kwa pamoja, lakini incentive zetu ziwe zina utofauti wa viewers, zinazitutambulisha huyu ni mkubwa zaidi ya huyu kutokana na kiwango fulani. Unajua hata viewers
Na jinsi watu wanavyomfuatilia
yeah, so viewers za huku unaweza ukanunua, ziko tofauti.
huku vijana wananunua huku.
Mimi kwa sababu unaweza kukuta nyimbo yangu mimi ina K11, lakini nyimbo ya mtu mwingine unakuta ina viewers zaidi ya 100, ila yangu nashangaa watu wanaizungumzia sana na imesikilizwa zaidi yao, unaona kutokana na
Kwa hiyo wanabaki wanasikiliza kazi zao majumbani.
unasemea utofauti wa views kwa sababu unaweza
Ya, mimi nataka kumaanisha huko kwa sababu labda endapo inaenda sana YouTube ina maana watu wanaifuatilia.
yeah, watu wanaifuatilia. Sasa
So utofauti unakuwa wapi na ya kwako?
unakuta we nyimbo yangu inafuatiliwa unakuta na watazamaji 11,000, yake na zaidi ya 100,000, ila tukisema tuiperform ya kwangu watu wataitikia, ya kwake watu hawaijui, ndio unashindwa kuelewa inasikilizwa wapi na ina mara 10 ya viewers za kwangu.
Oh yeah. Kwa na boost.
Siwezi nikajua kama wana boost, pengine wana watu wanawasikiliza ambao wapo sijui wana India, yeah, pengine
Nje ya nchi. Sikiliza India.
yeah, pengine ha.
Oh yeah. Sawa sawa. So unafikiri nini kifanyike kwa mziki wa Marekani ili kuhakikisha kwamba mnakaa kwenye level moja na camp, labda ule ushindani ambao waga unaofikiria unafika kikomo?
Mziki ushindani tunao sisi kwa sababu ujumbe tunaweza tukaufikisha kule na ukafika. Kwa hiyo ili kwanza kusupport media zetu ambazo zina kiwango kikubwa cha kutulinda, kwa sababu wakijua tuna media fulani na ikiwa na posti matukio yetu watakuwa wanaona licha ya kazi hazitokuwa zinafika, kwa sababu kuna wasanii kadhaa. Wasanii kama niseme 90% za wasanii wa hapa hawafahamiki kule, hawafahamiki kona nyingi za ambazo wanadai wenyewe Wabembe wapo hapa, tunaimba Kibembe sawa, lakini ukakuta Kongo hawajui, Tanzania hawajui, wanajulikana na kiki za mapenzi hapa hapa Instagram na watu wa hapa, sababu sisi kule kati hatukujali Instagram.
Yeah. Yeah. Watu walijali kazi.
Hakuna siku niendaga Instagram niende niangalie tu kwamba kazi yangu inatembeaje Instagram.
Kwa watu wanaangalia Instagram pia kazi inaendaje.
Yeah. Washangaa wewe una kazi unapost YouTube unaenda kuiangalia Instagram. Niliona kwa wenzangu, sio mimi, nikashtuka.
Nani huyo?
Sitowataja watu kwa majina, sijatafuta ugomvi mimi. Nikashangaa kumbe kazi ili itembee unaenda kuiangalia Instagram.
Hatari sana.
Lakini niseme tu mimi mwanangu Avery na Golden Lunda Auto Music tushikane hapa tupeleke gurudumu, kwa sababu sisi ni wamoja kati ya watu ambao tuna asilimia kubwa kwenye game ya hapa Marekani, na tutafika tu tuenda pia tutashika.
Yeah. Okay. Hujataja wengine hapo. Wasanii ni wengi.
Wasanii ni wengi ya, lakini hao niliwataja ndo madereva sasa na maabiria wapo, ndio maana unakuta wanaongea huku.
Haujawataja wengine. Ndo madereva au vipi? Oh. Wanapiga mayowe. Lakini watu wanazungumza kwamba Emoda na Avery Simba ni watu ambao wanakuja na kiburi sana katika sanaa ya Marekani kiasi kwamba hawaeleweki, wanajikuta wanavimba.
Sanaa hapa nadhani
Haujamtaja Rizkani.
umeniuliza swali nzuri. Na sanaa ya hapa tulielewa kuwa wasanii wengi wanatudharau sisi.
Oh.
Kwa sababu kama unakumbuka nikwambia mimi nilipofika nianza kuambiwa uoge bado unanuka bado
Woge. Bado unanuka vumbi. Ha, hatari sana.
hawezi kabishana na mimi kwa sababu
Status nyingi Instagram, zile Insta story.
huko huko si ndio wanakuwepo wasanii wa Insta hao. Uoge sijui nini na nini.
Oh yeah.
Na sasa mimi nikaja kujikuta mimi ni mnyonge, sio mtu wa matukio matukio kama ulivyonizoea. Mambo ya bifu bifu hakuna, kwa sababu kitakachonijenga sasa ni nini? Wanachoniongelea ni wanyamanzie. Hasa unaponyamazia ni inakuwaga ni sauti kubwa.
Yeah.
Ukimya ni sauti ambazo ukimnyamazia mtu anayekuuliza au anayekuwekea vita, inakuwa inamsumbua, inaonekana una kiburi, una nini, lakini kusema kweli mimi kiburi sina.
Yeah.
Pengine mwanangu Avri, mwanangu Avri, yeah, mwanangu Avri pengine, yeah.
Avri anayo,
Avri anaweza kiburi.
lakini wewe hapana.
Na yeye pia anapitia changamoto nyingi huku Marekani, pengine anaweza kawa na la kutuambia pia, lakini watatuambia wasanii wa huku mwanangu wanasema sana, nadhani wanasema kutokana na kazi ya msanii huku ikiwa na viewers ya K 40 tu mtakosa amani mbona.
Avri kidogo ya kiburi ipo, atatuambia. Ehe. Kwa wapanda kichwani.
Ya sasa Mungu huwa hapani vyote, kwa sababu iwapo maarufu angetuletea vilema
Oh yeah. Nataka kumaanisha nini Emoda?
alafu kuna watu hawastahili umaarufu. Unajua umaarufu, ili uje uwe maarufu unatakiwa ukutana na changamoto, ili mradi ujue jinsi ya kulinda huo umaarufu na kuheshimu watu wengine.
Okay.
Kama unakuja na umaarufu tu ambao ni umaarufu mdogo ukaanza kuwadharau watu wengine, oh, ustahili huo umaarufu. Hata Mungu anaweza akakupa hiyo fursa ya kuwadharau watu wengine.
Okay.
Mungu anawaona watu wote sawa.
Kwa unafikiri umaarufu wa watu baadhi unaweza ukasababisha watu wengine kuumia?
Ya, kuna unajua ile wanasemaga mjinga akirevuka mjanja wanakosa usemi.
Oh yeah.
Na unajua umaarufu wa watu hapa, licha ni umaarufu wa Insta na TikTok, wanaujenga ni eti ni mkubwa sana, wanaujenga wenyewe.
Kwa wana boost ukubwa hivi.
Mtu anajiona ni mkubwa na anafahamika na familia yake. Au hayo ndo matatizo.
Oh yeah.
Mimi ni mkubwa pengine kwenye jamii yenu, wewe ni mkubwa au na kwa wale marafiki zako wanaokuzunguka wanadanganya.
Eti wewe ni mkubwa bwana. Taole wa emao.
Itaole hakuna zaidi yako. Wewe ni wewe. Sasa ni marafiki hawajawahi kumwangusha mtu.
Yeah.
Fanya ukubalike na kila mmoja aseme ile kazi ni kazi na kazi unazozifanya ni kubwa.
Okay.
So kazi iende kubwa Instagram. Kija kuangalia challenge za kazi yenyewe hazifikii hata zile challenge ya kazi ambayo wewe unaona hii sio kubwa kwangu.
Yeah. Yeah.
Sasa nikawa na kazi ambayo nikadai kwangu sio kubwa, kaja kuta challenge ni 400, 500 ni challenge.
Oh yeah.
Yeye anayedai ni kubwa sana, ina challenge 100.
Kwa na vimba kitaani, bega juu.
Sasa mimi yangu hiyo ndio so jiulize sasa, yangu nikifanya kubwa wewe utakuwaje?
Oh yeah.
Kuna zile kazi tunazitoaga kama bonus, tunaziacha tu watu waone. Hii hapa nitaipost kama nilivyoposti dance, acha niposti tu kwa sababu watu waone ninafanya kazi basi. Sio tu kwamba nimeijengea ukubwa moyoni eti itakuwa kubwa. Nimeiposti tu, haya twende na hii. Sasa kazi kama zile watu wengine wanazibeba, hey, nimeua sana, kwa sababu hawajawahi kuwa na
Kwa sababu hawajaona wa kazi kubwa. Kwa hiyo wanachukulia hata ile kidogo alionayo kuwa ni kubwa.
hawajafanya. Na ndio maana namshukuru na nitamshukuru Mungu sana anipe moyo kwa kutokufa moyo, niendelee na hii kazi endapo tu zikifahamika tu na zikiendelea kuwa kubwa zile na ukubwa wake ule, ni wao tutaambukizana huo ukubwa, ili mradi kila mmoja awe anafanya kazi kwa kujitegemea.
Oh yeah.
Pengine hapo mbele tunaweza tukaheshimiana, au ule ukubwa tukaanza kuona sasa huu ukubwa uko hivi, au akafanya kubwa ambazo kazi ni kubwa, watu wakadai ni kuna kazi nikizisikia walizifanya wanadai ni kubwa, lakini kija hii kazi inge na fulani ingekuwa kubwa, kwa sababu huyu hana kubwa, abaki tu.
Hauoni ukubwa. Hana kubwa, kwa ana vitu vidogo vidogo tu.
Na kuna mtu mwingine hata akikuomba mfanye naye kazi huwezi ukakubali kutokana na hali anayoifanya, anayojionyesha mwenyewe. Sana anaweza akaja kwa approach, lakini akawa na moyo wa kujiamini mkubwa zaidi yake.
Mm. Kwa anakuja kwa ukubwa, anakuja kwa ushindani kuliko kufanya kazi.
Kwa tayari hiyo ni vita sasa. Hivyo sishakuwa ni vita hivyo.
Mhm.
Kwa Mungu hapanagi vyote. Hawa wanaotupa sumu alafu watupe vidonge wanakosea.
Ah, ni ukosefu.
Huwezi alafu ukanizawadia vidonge au nivunje meno ukanipa zawadi ya mswaki. Ya, haiwezekani.
Oh yeah. Kwa haraka haraka tukizungumzia ukubwa, Emoda anajipatia nafasi gani katika mziki wa Marekani?
Mimi sijajipatia ukubwa wowote hapa kwa sababu nataka nifanye kazi ambazo zitajenga huo ukubwa, na kwa sababu ninazo kazi kubwa lazima nitadhihirisha huo ukubwa baadaye, kwa sababu nimeahidi huu mwaka ni wangu na mwaka hivyo inatakiwa sasa tuanze kuachia back to back, ili mradi
Mhm. Mm. Mhm. Ili watu wakae kwenye mstari sasa.
huu mwaka yoyote ambaye atafanya kazi kubwa afanye, Lakini mimi kwangu nadhani nitafanya kazi kubwa.
Mm.
Sina ukubwa wote ule, japo nafahamika zaidi ya wasanii karibia wote, karibia wote hapa Marekani.
Wote hapo Marekani. Mhm. Unafikiri kwamba unashindana na nani? Japo mziki sio mashindano.
Kushindana, mimi nadhani nashindana na Bin Justin.
Mm. Bin Justin.
Yeah, mimi nadhani nashindana na Bin Justin kwa sababu hata tulipotoa kazi ya kwanza walianza
Mm.
ule ushindani. So siwezi nikasema tunashindana, lakini watu wanashindanisha hivyo, iko hivyo.
Mhm.
Japo ni mwana na tunajaribu kuvunja zile chemistry za ushindani kutokana na kazi ile, ila watu bado wanaamini hapo tu.
Ah, okay. Yeah. Kwa watu wanazidi kuwaweka kwenye mzani.
Yeah, wanazidi kutuweka kwenye mzani.
Oh yeah.
Japo mimi sitaki kushindanishwa na mtu, nataka kazi zangu zishindanishwe na kazi za wengine, kwa sababu kazi za kwenda kuzifanya, basi Mungu anatuona.
Okay. Mm.
Mungu anatuona.
Oh yeah. Sawa sawa. Labda kuna chochote ambacho ungetaka kushare na mashabiki wa Emoda kama Emoda, lakini pia mashabiki wa Alexander TV Online.
Yeah, mashabiki, nianze na mashabiki wa Alexander, kikubwa dua na TV ni ya kwetu, basi wenyewe ni kuzipeleka ujumbe zetu fike mahali endapo na sisi tutajivunia kuwa tuna TV kubwa ambazo zinafanya vizuri, ambazo ni za jamii yetu, tukaanza kujinadi kwa kuwa tunazo pia.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Huwezi ukajinadi kitu ambacho huna, tukiwa nacho tunajivunia.
Alhamdulillah.
Ya, mashabiki zangu pia ya, wasife moyo kwa sababu nilikuwa nipo kimya muda mrefu na nimeanza kufanya kazi, japo kazi nimekuwa kama mpira kulenga kwenye goli, si kulenga na shindo, lakini au
Mhm. Mhm. Okay. Kama ulisukuma polepole hivi.
golikipa ameubana na nishindwa penalti, lakini bado napambana na kazi ninazo kubwa.
Mhm. Mm.
I mean soon kazi nitakayoenda kuidrop hapo baadaye
Yeah.
zitakuwa ni kazi kubwa. Nina kazi kubwa na mwanangu Simba, nina kazi kubwa na Kibebe, nina kazi mwenyewe.
Oh yeah. Ah,
Bro. Yeah bro, wenyewe tu.
Kijae wa French yo.
Ha?
Kibebe yule, kibebe yule. Mm.
Kijayo wa French nini?
Ya, yani nilikuwa naweka kwenye mabano hiyo hapo.
Ni vipi labda sijakuelewa.
Ah, si nimesema ni mchumba wa French yo.
Mchumba. Mimi sina uchumba naye, mimi najua kazi.
Ah, okay. Kwa hiyo unaachia kazi na mchumba wa French yo, maisha yanaenda tu.
So vya uchumba ukaniletea mimi vya uchumba na Frank si wapi na wapi.
Kwa hiyo wewe ni kazi.
Frank, ye, mimi ni kazi, nachokijua mimi huwa siweki mapenzi kwenye kazi, na ndio maana utoniona mara nyingi kuna ya hizo pilika pilika washindani wenyewe wasanii bana pua.
Mm. Kwenye hizo mbambamba nini?
Mimi siko huko, mimi ni rapper.
Wabana pua.
Ya hawa bana pua ya.
Akina nani wale?
Nikimaanisha wakina Frank Show, Polo, hao ndo bana pua, Nyago,
Wabana pua. Polo, Nyago, wote wabana pua hao.
Bin Justin, hao Mati Classic, hao wasanii wa huku nao wenyewe wala wanaimba rap kimaanisha.
Bin Justin. Mm. Kwa hiyo ni wabana pua.
Kwa unafikiri wanapo sound ndo wanapoimba?
Yaani hivi.
Haya, mimi na sound bass na wenyewe kimoja na sound bass.
Mhm.
Kwa kuimba ile sauti inaitoa wapi kama hajapana poa?
Oh yeah. Kwa hiyo wewe unaachia natural.
Naachia natural. Na tena naweza nikaiharibu kabisa ili mradi sound na ni vizuri.
Mhm. Oh yeah. Poa poa. Kwa hiyo kuna kazi soon na kibebe.
Yeah. Naamini hicho.
Okay. Sawa sawa. Ebane, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawaida tulipiga story na Yellow Bill Emoda ambaye anapatikana kupitia channel yake ya YouTube, kama hujakosea kwenye YouTube Emoda Pap.
Yeah.
Kwao utakutana na kazi nyingi pale, kolabo nyingi ambazo mmezungumzia utakutana nazo pale.
Emoda Pap.
Subscribe channel yake, subscribe channel ya Alexander TV ili uweze kupata matukio makubwa ya namna hii. Sina la ziada Emoda.
Amina.
Alexander TV for professional update.